Shauri na swala ambalo linamkabili mchezaji Feisal Salum Abdallah bado linaendelea. Ni takriban siku chache tu zimepita mara tu baada ya shauri lake kutupiliwa mbali na TFF, lakini hii leo imekuwa tofauti. Feisal Salum ameonekana kwa mara nyingine tena kwenye ofisi za TFF akiwa na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Jasmine Razak. Feisal ameonekana kwenye ofisi hizo akihitaji kwa mara nyingine kuvunja mkataba na timu ya Yanga. Mara tu baada ya shauri lake kutupiliwa mbali, ameonekana tena ndani ya ofisi hizo kubwa kuliko ambayo limezuka, na ni miongoni mwa masuala ama jambo ambalo amelizungumza mwanadada huyu ambaye ameonekana akiwa na Feisal ama ameonekana kwenye ofisi za TFF jijini Dar es Salaam. Jasmine Razak ni mwanadada ambaye pia amesaidia wachezaji kadha wa kadha nchini Tanzania kwenye kesi ama masuala ya uvunjaji wa mikataba. Miongoni mwa wachezaji hao huwezi ukamwacha Simon Msuva ambaye pia alisaidiwa kwa ukubwa kabisa ama kwa ukaribu kabisa kwenye swala la uvunjaji wa mkataba. Pia mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye pia amefanikiwa ama amekipiga kwenye timu ya Swansea kule England pamoja na timu zingine, Emmanuel Obediu. Jasmine Razak kwenye maongezi ambayo ameyafanya na waandishi wa habari hapa nchini Tanzania kwenye ofisi za TFF alizungumza kwamba waandishi wa habari wa relax, wasiwe watu wa kuongea mambo ambayo sio sawa, lakini akazungumzia kwamba ishu ya Feisal watu wawe na subra ama wawe wavumilivu. TFF anawaamini ni chombo pekee ambacho kinaamini kina uwezo wa kuvunja mkataba wa mchezaji na watafanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini pia kwenye kesi ya Feisal baadhi ya watu ama imekuwa kwamba kuna Uzanzibar na Utanganyika, yani kisiwani Zanzibar na Tanzania bara, kwamba imeingiliwa mara tu baada ya watu ama raia kutoka visiwani Zanzibar kusema kwamba lazima asimamiwe vizuri, sababu ikumbukwe kijana Feisal ni kijana ambaye anatokea visiwani Zanzibar, pia amepiga timu mbalimbali pale visiwani Zanzibar kama timu ya Mlandege na akaonekana nchini Tanzania ama Tanzania bara na kuichezea timu ya Dar es Salaam Africans ambayo mpaka hivi sasa kuna vuta ni kuvuta za hapa na pale kwenye masuala ya kimkataba zaidi na zaidi. Lakini tusubiri tuone. Hapa ni Sports Update ndani ya Kiswahili TV moja kwa moja. Ishu ya Feisal itakaaje? Lakini bado naambiwa kesi ikiendelea hivi itafika mpaka CAS. Hii ni Kiswahili TV, langu jina ni Emmanuel mwana wa Mkama.